Oh, yeah. Wacha nikwambie bro, ndugu zanguni, unajua wewe ukiniona vizuri unaona kama ni mimi mtu ambaye zichanga. Yaani mimi nikuje na mjadala alafu nikose kutimiza mimi. Hata msiangalie pesa yangu hapo. Pesa nitatoa. Naona watu wanangoja pesa yangu. Simeon tuma, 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 tuma. Na umekodoa macho yako na matako umeweka chini unaningoja nitume. Alafu wewe unatuma 50. Shame on you. Lakini 50 pia ni pesa. 50 pia ni pesa. 10 bob ndio sio pesa. 50 bob ni pesa. Mimi nimependa the courage. Tumeni pesa. Mimi pesa yangu lazima. Lazima. Sasa Dave, usiongelelee kungoja pesa yangu sana hiyo 50,000 yangu as if nimekuforce kufanya hiyo kitu. 50,000 will not buy the car. 30,000 will not buy the car. Sasa usiangalie hiyo pesa. Mimi nitatoa pesa nikiona seriousness. Hiyo pesa ikifika tu 300,000 yangu naona hapo chua, lakini mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga, watu wataenda hivyo, wataenda hivyo, kuna pesa inatolewa, mambo inaenda inapotea, hiyo pesa imeenda hivyo, haijafanya ile kitu walikuwa nataka. Hiyo ndio kitu sitaki. Sasa if we agree to contribute that money, let's contribute. Mimi yangu nitatoa. Mimi yangu lazima nitoe. Hiyo ni compulsory. Nilisema sio kitu ya kubembeleza. Ni compulsory. Nilikuwa nataka tu hiyo kitu ianze hivyo na I need it. No, nataka ifanyiwe kila siku. Kila siku. Kila siku. Kila siku hadi hiyo pesa ifike. Lakini kama umekaa hapa unangoja mna text, mnaharibu data zenu, mna text mingi, Simeon Uncle Simeon mdomo, si hiyo haitasaidia. Mimi pesa yangu nitatuma kwa sababu wewe hujui nalipwa salary tarehe ngapi. Hujui na collect rent zangu tarehe ngapi. Unaelewa? Mimi siweki pesa kwa nyumba bwana. Yaani hey, si watu wanangoja hiyo pesa yangu surely. Pesa nitatoa, hiyo ni lazima. Kwani Dave si nilimtumia pesa? Kwani friend ndio nikatae kumtumia? Surely. Hata Mungu atanilaani. Mungu atanilaani. Alinitumia Dave pesa hadi atolewe. Alafu friend nimkataa, nikataa kumtumania. Do you think that thing can happen? Something like that can happen? It can't happen. Usingoje pesa yangu. Where you are, I'm not working for you. Wewe unilipi pesa. Pesa nalipwa na serikali and my clients. So usiongelelee pesa yangu. Mimi ndio nilisema na mbio mimi ndio nitatoa. So toa hiyo yako uko nayo. Usiongelelee yangu. Hujai nijua, hujai niona. So we toa pesa yako, mimi nitatoa yangu. Usiniongelee. Kama unaona ubaya kwa sababu nilipush hiyo maneno, acha kutoa, enda ukalale. Kama unaona ubaya ya kwamba I push that thing, nilipush hiyo maneno hadi ikafika mahali iko, then usitoe, enda ukalale. Mimi yangu nitatoa na ni kitu ambayo nilishasema na lazima nifanye hivyo. So you are talking on whose behalf? Huko huko mimi niko huko. Mimi ni I know why I said I will contribute that money. Hautaenda kwa banki yangu utoe hiyo pesa upeane hapo. Mimi ndio nitatoa. Na usidhani ukiita jina langu mingi hapo sasa nitatoa hiyo pesa haraka haraka venye. I will not be in control. I follow my principle. And that my principle ndio iliingia kwa roho yangu ikaniambia nitatoa. So writing you, calling my name Uncle Simeon, Uncle Simeon, haitatoa pesa kwa banki yangu atume kwa simu ya atume hapo. Mimi nitatoa na nilisema nitatoa. So that's none of your business. It's mine business and this year friend. Umesikia?
Sina dem, nasikia unasema ati nilisema ati nikikaa na hiyo pesa tena nikunywe. Kwanza mimi sikunywi pombe. I only drink soda na maji. Eh? So nyinyi toa ile uko nayo. Wengine najua wanangoja pesa end month, wengine bado wanangoja, wengine pia wako nayo kidogo kidogo. I need to send that money once. Sasa unataka nitume 10, tena nitume 15, sijui nitume 5. I want to send that money once and for all. Ati unangoja kuona jina ya Uncle Simeon. Hiyo hata hutaona. Utaona jina tofauti.